Tutasubiri sana kwenye katiba.
Ni kwenye katiba.
Yeah.
Sasa ndio pale mimi nilipokuwa nimezungumza, huyu rais yuko katika chama na Chama cha Mapinduzi, ilani yao ya mwaka 2015 ilikuwa na kipengele kinachozungumzia watashughulikia kumaliza mchakato wa katiba mpya. Lakini akaja Rais Magufuli akasema katika kuzunguka kwake kokote hakuwahi kuzungumzia swala hilo. Kwa hiyo hii ilani iliyofuata ya 2020 naona hawakuweka hilo swala. Kwa hiyo anaweza kuwa anasema hivyo kwa sababu ni msimamo wa chama, lakini mimi ninavyomsoma na jinsi nilivyojifunza saikolojia, hilo pia ni kitu ambacho kiko ndani mwake. Ndio maana kila akiongea anajikuta anakosea, anasema bunge la katiba badala ya bunge la jamhuri. Na kwa sababu sisi wananchi
Inaweza kuwa Mama Bisimba, inaweza kuwa ni kwa sababu tu alikuwa makamu mwenyekiti wa hilo
ndio inaweza ikawa, lakini pia inaweza kuwa ni kitu ambacho kinamsumbua pia, kwa kuwa makamu wa mwenyekiti wa hiyo, alafu hilo bunge linazungumziwa, hiyo katiba inazungumziwa, katiba inazungumziwa, ni rahisi yeye kumuingia sasa likawa liko ndani mwake kiasi ambacho anaanza kujiuliza sasa kwenye hili nitafanya nini, na huku ana huo msukumo wa chama, inabidi atuambie, inabidi tusubiri sana.
bunge la katiba. Mm-hmm.
Mimi ndio ninavyo mtazamo wangu. Lakini kuna swala ambalo pia limeulizwa, kwa nini tunategemea mabadiliko wakati huyu mtu alikuwa pamoja na huyu aliyekuwepo madarakani? Mabadiliko tunategemea kwa sababu mimi sidhani aliyekuwa madarakani alikuwa anafanya kwa mujibu labda wa taratibu wa sheria au wa nini, alikuwa anafanya kwa hulka yake. Tunasema ni hulka, eh? Ni hulka yake, na kama aliweza kufanya kwa hulka huyu, ndio pale niliposema hata huyu anaweza akafanya pia akabadilisha, na kama ambavyo tayari nimeshaona ameshabadilika. Kwa mfano anavyoongea, anavyo wataja watu, anavyofanya vitu ni tofauti na yule. Hata kama kuna mtu mmoja ameniambia huyu mheshimiwa rais yeye ni kama muuguzi ambaye anakuchoma sindano inauma, lakini anakuambia pole, lakini ameshakuchoma sindano. Kwa hiyo ni kwamba ana ukali, lakini sio kwa sampuli ile ya rais aliyekuwepo madarakani wakati ule. Kwa hiyo mimi ndio maana hapo nadhani watu wengi wanafikiri panaweza pakatokea pakawa na mabadiliko, yani pakawa na mabadiliko. Ingawa kusema ukweli mabadiliko hayo yatakuwa ni ya kutegemea utashi sana, na kama ni ya kutegemea utashi pia sio mazuri sana. Mabadiliko mazuri ni yale ambayo yanaweka misingi, tunakuwa na mifumo na misingi kiasi ambacho yoyote atakayekaa pale anaongozwa na hiyo misingi, haongozwi na hulka yake, haongozwi na jinsi yeye alivyo na tabia zake. Maana pia watu wengine unaweza ukahurumia, unaweza kukuta ndio alivyokuzwa, ndio alivyolelewa. Kwa sababu kwa mfano mheshimiwa aliyefariki aliwahi kusema kwamba yeye akichaguliwa rais tunaweza tukalimia meno, na niliona kama watu kuna walioyalimia hayo meno. Kwa hiyo sasa unakuta tujitahidi, yani tungejaribu sana kama alivyokuwa ameongea msemaji wa mwisho, kuhakikisha hata kama hatubadilishi hiyo katiba ikawa mpya, lakini tuweke mifumo yenye misingi ambayo haiwezi kubadilishwa kirahisi. Yani mtu mmoja tu anatamka inabadilishwa, na akitamka tu mtu mmoja pale, na jinsi ambavyo tunaweza tukaingia kama wananchi tukaweza kubadilisha, kukataa. Unaona, wakati hiki kipindi kilichopita tumepata shida kubwa. Huko nyuma Tundu anafahamu kwamba tulikuwa tukiona mambo sio mazuri, tunaweza tukasema, tukatoka hata barabarani kama alivyotoa mfano Ananilea Nkya, tunafanya hivyo vitu vinafanyika. Lakini hii miaka mitano na hapakuwa na hali kama hiyo. Sasa hali kama hiyo ikikosekana, alafu na wananchi sijui kwa vipi nao wakawa tu wataratibu, inakuwa ngumu. Kwa hiyo tukiwa na mifumo mizuri ambayo haitakuwa inatingishika, na rais wakawa na hiyo wanasema sauti ya umma ikawepo, na hao walioko madarakani wakajua kwamba kuna umma uliowaweka madarakani. Shida kubwa tulionayo pia ni pale ambapo walioko madarakani wameingia kwa sampuli ambayo hawajali sana hao wapiga kura. Hauwezi kuniambia kwamba sisi tumewapigia watu kura alafu Tukitaka kusema kitu wanatunyamazisha, wanatudharau kwamba kana kwamba yani kama ile kura haikuwepo, na ni kweli haikuwepo, kwa sababu kama, asante, kama hizo kura zingekuwepo, yani sisi wananchi ndio tumewapigia watu kura, wangekuwa wanatuogopa na kutuheshimu.
Una dakika 2 tafadhali.
Lakini zile dharau zilizokuwa zinaonekana zinaonyesha kabisa ile kura yetu haijali. Sasa kwa hilo swali la kwako ulilouliza la habari ya COVID, kama utanipa niongee kwa sekunde chache. Bahati mbaya sana huo ugonjwa nchini hapa upo, lakini sijui kwa nini uliogopwa sana kiasi ambacho watu wameshindwa kabisa kusema kwamba upo, lakini uwepo wake unauona kwa jinsi ambavyo tunaishi huku mitaani. Unakuta watu wameugua, wamekufa, na wale wataalamu wa afya wanaongea kwamba sijui ni pneumonia, lakini ukweli ni kwamba wanajua ni huo ugonjwa. Sasa kinachotakiwa ni kwamba tuseme ukweli na tutegemee mamlaka iliyopo itusaidie kurudisha huo ukweli. Ikiturudishia huo ukweli, kwa sababu watu wataendelea kufa. Kwa mfano hivyo watu wanaogopa kweli barakoa. Yaani unakuta ukivaa barakoa mtu anakuuliza, he, imekuwaje? Yaani inakuwa kama vile umekosea. Yaani kuvaa barakoa mahali kwa watu wengi wanakushangaa, wanakuona wewe ni vipi. Kwa hiyo aurudishe tu, kwa sababu huu ni ugonjwa kama ugonjwa wowote, na lazima tuchukue taratibu kama hatuna mpango wa kuamua tuwapunguze Watanzania kwa sampuli hiyo, kwa sababu kwa kweli kipindi hiki kumekuwa na shida nyingi. Watu wamekufa, tunaambiwa watu wanakufa kwa magonjwa yote. Ni kweli watu wanakufa kwa magonjwa yote, lakini kwa nini kipindi hiki wafe watu? Yani ukigeuka huku ni kifo, ukigeuka huku ni kifo, ukigeuka huku ni kifo. Kwa hiyo huu ukweli wa huu ugonjwa, ningetegemea Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia kurudisha, kuambia mamlaka zake, mawaziri wanaohusika waurudishe katika kama tulivyoanza kushughulikia mwaka uliopita. Mwaka uliopita tulijitahidi tukaushughulikia kwa kutoa tahadhari, kwa kusema watu wafanye hivi, na hata mpaka shule ziliweza kufungwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana wanasema inaweza ikaja tena wevu ya tatu, watu watapukutika tena sana. Ni bora tuanze kuchukua tahadhari vizuri wote, kwa sababu nimegundua pia watu wanaamini sana
Nimeuliza specifically juu ya chanjo za corona, unasemaje?
juu ya chanjo za corona. Chanjo za corona ni kama chanjo zingine ambazo tumewahi kuwa nazo. Tumewahi kuwa na chanjo nyingi tu, sisi mikono yetu ina ushuhuda, sijui polio, sijui nini. Kwa hiyo mimi nilimsikia rais wa Zambia aliyesema kwamba kama tuna wasiwasi na hizi chanjo, basi tuna wataalamu wazikague, wahakikishe ubora wake ama usio ubora wake, lakini hatuwezi kuziepuka kama kweli zinasaidia. Kama zinasaidia hatuwezi kuziepuka. Na tusizungumze tu kwa kufikiri, tufanye utafiti. Tufanye utafiti kama hizo chanjo kweli zina madhara au ziko tofauti, kwamba kuna double standard, kwamba zinazotolewa Marekani sizo tunazoziletewa huku. Tuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini tusibrashi tu hivi na kusema kwamba hizo chanjo hatuzitaki, sijui zitatufanyaje, bila kufanya utafiti wa kina.
Asante. Naomba nimpe nafasi Mwalimu Mabala tafadhali, alafu nitaenda kwa Profesa Lwaitama, alafu kwa Jenerali Ulimwengu.
Pewa nafasi nyingine. Nikianza na COVID 19.